Mbeya mjini, labda sitaki kusema zina changamoto, labda nitumie neno ambalo kwa Kiswahili ni zito kidogo, ili tuelewane nia hasa ya kufanya hivi ni nini. Tunatamani hapa Mbeya mjini isiweko kaya inalala na njaa. Na hapa nipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri inayofanya, kwa sababu baadhi yetu hapa tunapokea zile fedha za TASAF. Hebu nione mikono ya watu wanaopokea TASAF. Wale wanaopokea fedha za TASAF wanyoshe mikono. Ehe, sasa hawa wanaopokea fedha za TASAF ni kwamba serikali imeshawatazama na ikaona wana changamoto. Sasa wako wengine wanazo changamoto na TASAF haijawafikia. Wako watu ambao wana changamoto na TASAF haijawafikia. Wakati tunaendelea kufuatilia upande wa TASAF ili na wao wafikiwe, basi ofisi ya mbunge iko tayari kabisa kushirikiana na wenye viti wetu wa serikali za mitaa ili isiweko familia hapa mjini ambayo inaona ina dhiki mpaka mtu hawezi kupata chakula kwa siku. Na hayo macho si ya kiongozi, si ya mwenyekiti. Wewe tazama jirani yako, mtazame jirani yako. Kama unaona ameshindwa kusaidiwa kabisa, watoto pengine anao lakini wamemsahau kidogo, wanahitaji kukumbusha huko waliko, ama hana, tuletee taarifa, kwa sababu si jambo jema wewe umekaa nyumbani unacho chakula cha kutosha, alafu mwenzio ana dhiki yake kule, anawaza itakuwaje leo, itapitaje. Kwa hiyo tujitahidi kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini tunapoona hatuna uwezo wa kutoa huo msaada, basi tutoe taarifa, kwa sababu hata humu ndani wako watu wengi sana ambao wangeweza kujitolea hata shilingi 20,000 ili huyo mtu aweze kusaidiwa. Kwa hiyo niwaombe sana sote tuliofaidika leo tuendelee kuangalia kwa kutumia macho yetu ya rohoni, lakini pia mwilini, kuona wenye dhiki kwenye maeneo yetu. Na wenye viti wetu niwaombe sana tushirikiane kwenye hili zoezi, kwa sababu si jambo jema na mnafahamu, na hapa wamezungumza pia walio viongozi wangu waliopita. Mimi ndugu yenu huwa nikiwepo kama hivi nakuja msibani, kama sikuja mimi wanakuja wawakilishi. Sitatamani kwenda kwenye msiba wa mtu unaanza kusomewa taarifa yake unasema alifariki kwa sababu alikuwa peke yake, sijui ametelekezwa na mambo kama hayo. Haileti picha nzuri. Kwa hivyo sisi kama jamii tushirikiane kwenye hili, na mimi kama mbunge wenu nitajitahidi. Sina uwezo wa kumhudumia kila mtu, lakini nitajitahidi kwa sababu sitamani sisi tuje tupate hukumu kwa Mwenyezi Mungu kwamba tulikuwa na chakula alafu kuna mtu analala na njaa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.